Vijana wanne waliotekwa nyara kutoka eneo la Mlolongo wakisalia kutojulikana waliko takriban zaidi ya siku 20. Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Machakos, Joyce Kamene, ameilaumu serikali kwa kusalia kimya kwa suala la utekaji nyara baada ya vijana wanne kutoka eneo la Mlolongo kutekwa nyara na kufikia sasa bado hawajaachiliwa huru.
If you continue pushing, hao vijana wetu wanne wenye wameshikwa na hawajariliziwa, wacha wariliziwa ndio wote tukue draw. It does not make any sense. We are not children of lesser gods. Hawa Mlolongo walishikwa hata wamemaliza one month na hatuwaoni and there is no trace. Na tumeona wakule kwingine kwote na huko wa Rift Valley wamewachiliwa, walikuwa ine. Watu wa hapa Mlolongo, what is taking so long? Waachiliwe.
Akiitaka serikali kuhakikisha vijana wale wanne wanaachiliwa, Kamene amesisitiza kuwa vijana hao hawakufanya kosa lolote.
Watu wa hapa Mlolongo, what is taking so long? Waachiliwe. Hata wetu wako afadhali, hatukuona wameweka watu kwa makaburi. Wetu waliandika and they wrote facts. Na mimi nimesema hivi, mimi niko and I'm elected. Tufanye kazi pale. Na kuna haki ya kila mtu, is our democratic right, freedom of expression.
Ameongeza kwamba iwapo Wakenya watalazimika kuandamana kwa waliotekwa nyara ili waachiliwe, basi yeye ataandaa maandamano ambayo yatakuwa makali mno kuliko mengine.
Tunaona mambo ya abductions bado haijaisha. Sijui ni kana kwamba Embu walienda kwa barabara na Mlolongo hatujaingia barabara. I just want to tell them Mlolongo will be more fire.
Amezungumza haya wakati wa kufuzu kwa mahafali takriban vijana 100 katika kanisa Katoliki.
Nimeona wengi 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 wakisema hawajui wanaenda university aje, na we insist tena na tena, ile model ya HELB ilikuanga hapo awali, wacha wairudie ndio wanafunzi wapate an opportunity ya kuenda shule na waweze. Nimewaona kwa runinga jana and it is very sad.
Sebastian Maria, Undugu TV.